Ni siku njema ambayo Maulana ametujalia, siku ambayo ni kabambe, siku ambayo ni shwari kabisa. Leo nikiwaletea historia ya kijana ambaye amekuwa politics genius, yani kijana mwerevu kabisa, amekuwa akifanya mipango yake vyema. Si mwingine ni kijana kwa jina la William Kipchirchir Samoei Ruto ambaye ni rais mteule wa nchi tukufu ya Kenya. William Kipchirchir Ruto alizaliwa mnamo Disemba tarehe 21, 1966. Ana miaka 55. Ni baba wa watoto wengi sana. Ruto ana watoto wengi, watoto karibu sita na mmoja ambaye amechukua. Baadhi ya watoto wake ni Nick Ruto, Abi Cheruti Ruto, Stephanie na Chereno ambaye ni mtoto wake wa kuadapt, kwa lugha ya Kimombo ni adopting child. Ruto alianza safari yake ya siasa mnamo 1992 ambapo alichaguliwa kama MP wa Eldoret North 1997 mpaka mwaka 2013 akiwa katika chama cha KANU kilichojulikana kama Kenya African National Union Party. Baada ya hapo akawa waziri wa Home Affairs chini ya serikali ya Daniel Arap Moi. Baada ya hapo akawa waziri wa kilimo. Tokea hapo mwaka 2013 akawa naibu rais na mtu wa kwanza kuwa deputy president kabisa Kenya chini ya Rais Uhuru Muigai wa Kenyatta. 2017 wakaingia tena kipindi cha pili kama deputy president. Mnamo 2022 alisimama kiti cha urais kwa mara yake ya kwanza kabisa. Na cha kustajabisha ni kwamba aliweza kushinda uchaguzi huo. Sasa kijana William Kipchirchir Samoei Ruto ndiye rais mteule wa nchi ya Kenya. He was the first elected deputy president. He is married to Rachel Ruto ambaye ni bibi.